Vipi mama, kuna sehemu nawahi? Hawajapokea bado mizigo?
Mi naona tu ungevipeleka nyumbani hivyo viti, ingependeza zaidi kama vikienda nyumbani kwako.
Una utani wewe. Mbona utakuwa ni mchepuko wa ajabu sana. Yaani unaomba nimpelekee mwanamke nyumba. Nisikilize. Wewe ndo wa maana sana. Kwanza yule anaonekana hana hata miaka mingi ya kuishi. Haya. Akifa unafikiri mke wangu atakuwa nani? Si wewe? Umesikia? Kwanza nakupa uhuru. Ukijisikia popote pale utakapomuona mtukane. Sawa? Hebu nani tungefanya haraka haraka upakie mizigo kwa sababu nataka niwahi Sinza. Unajua sisi tuna vikao vingi sana.
Lakini mi nilikuwa naona ingekuwa vizuri zaidi kama ungevipeleka nyumbani, yaani ingependeza.
Hebu acha utani basi. Njoo. Nani hapa ukidondosha mimi simo. Sina hasara kabisa, utalipa wewe. Unajua hapa PM Furniture nachowapenda.
Mume wangu. Jamani.
Sawa.
Vipi?
Unajua mke wangu nilitaka nikusurprise, sema
Okay, kwa hiyo yale ndo masofa mapya ya nyumbani. Mazuri yale. Mume wangu anajua kuchagua wewe, ndio maana nakupenda.
Au ulikuwa unaonaje mke wangu labda tubadilishe niarudishe hapa PM Furniture mwakani, labda nitakuchukulia tu mawili double ili hii tuchukue mchele na nini kwa pamoja eti.
Ah, bwana.
Eh?
Mimi bwana, mimi nataka furniture mpya. Mimi nataka furniture. Mume wangu twende.
Asiendi bana, wewe nakwambia hivi unaikuwa jeuri. Uona sani kutoka hapa PM Furniture na Mbagala hapo nafikiri ni mbali. Mimi natembea tu hivi hivi, miguu nilipewa ya nini? Nakwambia kitu uelewi mke.